Kuna mbumbumbu katika Uislamu. Sisi Waislamu matabaka yetu ni matatu: alim mutaallim wa amiyun mustabsir. Tuna mtu msomi, kuna mtu mwenye kusoma, na tuna mtu wa kawaida mwenye kujitambua. Hawa wafanyabiashara wetu hawa wa kisalafi humdanganyi bwana. Mfanyabiashara wa kisalafi humdanganyi, sio zozeta, anafuatilia mambo. Mkulima wa kisalafi humdanganyi bwana, akawafanyia watu ghishi kwenye mazao yake, hakubali, anajua dini yake. Mtu wa sokoni huko humdanganyi, maadamu ni salafi sunni. Hicho ndio kiwango chetu, kwa maana ni watu wa kawaida wanajishughulisha na mambo yao ya kidunia na kulea familia zao, lakini wanatambua misingi ya dini yao. Ahlu sunna wal jamaa wanayalingania hayo, kwa sababu maslahi mengine ya kilimwengu yanahitajia watu. Tunahitaji madereva, tunahitaji madaktari, tunahitaji walimu wa maskuli, tunahitaji watu wa shughuli mbalimbali wa kubeba mizigo na mambo mengineyo. Watu hao wanahitajika, na masalihu alhaya la taqumu illa bihadha, maslahi ya maisha hayasimami ila kwa kusaidiana. Lakini hicho sio kibali hicho. Yakizungumzwa haya maneno, hicho sio kibali uwe mjinga.